Sisi wenyewe. Alituamuru tupendane, alivyotupenda sisi. Alituamuru tupendane, alivyotupenda sisi. Upendo hauoni chuki, upendo hauoni wivu, upendo hauna mabaya, upendo wake Mungu wenye uvumilio. Upendo hauoni chuki, upendo hauoni
Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu katika Jumapili hii ya sita ya kipindi cha Pasaka, kipindi ambacho tunasherehekea ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo dhidi ya mauti, yani ufufuko wake. Tunaendelea katika furaha hiyo ya kwamba maisha ya mwanadamu sasa hivi yana thamani mbele ya Mungu, kwani Kristo amekwisha yasafisha kwa damu yake, na yanayotupasa sisi sasa ni kuishi, ni kumshuhudia kwa matendo na maneno yetu kila siku tunapoishi. Katika Jumapili hii ya sita ya Pasaka ya kipindi cha mwaka B, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 15 mstari wa 9 hadi wa 17. Inahusu upendo. Inahusu upendo. Injili yenyewe inaanza vizuri kabisa na kusema, mimi nimewapenda ninyi kama vile Baba alivyonipenda mimi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu na mtakaa katika pendo langu, kama vile nami nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Nimewaambieni mambo haya ili furaha yangu ikae ndani yenu na furaha yenu ikamilike. Hii ndiyo amri yangu, pendaneni. Pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna upendo mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu atoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo ndugu zangu, ni injili ambayo inahusu upendo. Ni injili ambayo inahusu upendo. Swali kubwa la kujiuliza, upendo ni nini? Katika tafakari zangu za kipindi cha nyuma tumeshagusia sana kuhusu upendo. Je, upendo ni nini haswa? Upendo ni nini haswa? Upendo ni ile hali, upendo ni hali ya kuvutwa na kitu au mtu fulani. Upendo ni ile hali ya kuhisi mvuto, mvuto wa kitu fulani au wa mtu fulani. Alafu sasa baada ya kuwa na huo mvuto au baada ya kuwa na huo mvuto kwa mtu au kwa mtu fulani, unafanya jambo fulani, jambo litakalo mfanikisha huyo mtu au jambo litakalo kufanikisha hicho kitu, na matokeo yake yanaweza kunifanikisha mimi au yasinifanikishe. Kwa mvuto nilionao mimi kwa fulani au kwa kitu fulani, najitoa kwa ajili ya kitu fulani au mtu huyo fulani, kwa kumfuatilia au kwa kufanya jambo fulani au kwa kumkaribia na kadhalika. Lakini ili mimi nipate kitu fulani, ili mimi nipate jambo fulani, ili mimi nijisikie vizuri. Na Yesu anasema vizuri kwamba hapa lengo la huu mvuto wa kufanya jambo au kitu fulani, wa kufanya jambo fulani, huu mvuto wa kufanya jambo fulani, huu mvuto wa kumwendea fulani, ni ili nini? Nini hasa lengo? Lengo ni ili kupata furaha. Na yeye anasema kabisa ili furaha yetu ikamilike, kwa sababu furaha yetu inaweza ikawa haijakamilika, lakini inakamilika katika upendo, katika mvuto tunaopata kwa kitu fulani au kwa mtu fulani, mvuto ambao unatufanya sasa tufanye jambo fulani kwa ajili ya kitu hicho au kwa ajili ya mtu huyo, ili kupata sisi kitu fulani. Na yeye anasema kitu ambacho kinatakiwa tukilenge hapa ni kupata furaha. Mtu anayependa lengo lake ni furaha. Na Yesu Kristo anasema kabisa iwe furaha iliyokamilika. Nimewaambieni mambo haya ili furaha yangu ikae ndani yenu na furaha yenu ikamilike. Yesu Kristo anatambua kwamba sisi ni watu ambao kila siku tunatafuta furaha, kila siku tunajaribu kuivua furaha au tunaenda kuiwinda furaha. Ili furaha yetu ikamilike, inapaswa kupendana.
Ili furaha yetu ikamilike, inapaswa kuwa na mvuto kwa mtu fulani au kwa jambo fulani, na kuwa tayari kufanya jambo litakalomwezesha ule mtu fulani au kitu fulani, na baadaye sasa sisi kupata matokeo ambayo yanaweza kuwa mazuri, matokeo ambayo tunalenga yawe mazuri, matokeo ambayo yatatufurahisha, yatatufanya tujisikie kufanikiwa. Katika lugha nyingi ni neno moja tu, upendo, love, amore, amor, ni neno moja tu. Lakini ndugu zetu Wagiriki walikuwa wanatofautisha upendo katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza, upendo unaoitwa eros. Ngazi ya kwanza ni eros. Upendo una ngazi ya kwanza unaitwa eros. Huu ni upendo wa kimwili. Ni upendo ambao unategemeana na vionjo vya mwili. Upendo kati ya mwanaume na mwanamke, ule mvuto unaokuwepo kati ya mwanaume na mwanamke unaitwa eros. Upendo wa kimwili, na kupenda wewe kwa sababu unanifaidisha mimi kimwili kwa njia hii na hii, na kupenda wewe kwa sababu ya mvuto nilionao kimwili kwa sababu hii na hii. Unaona, upendo eros ni upendo ambao una wa kuanzia, ni ngazi ya kuanzia. Sasa hata Mungu wetu ametupatia kama zawadi, kwa sababu sisi tunavyoishi kwa hii ngazi ya kwanza tunapata mvuto kati yetu sisi kwa sisi, mwanaume hasa mwanaume kwa mwanamke, mvulana kwa msichana. Kupata huu mvuto unatokana na hii ngazi ya kwanza kabisa ya upendo unaitwa eros. Inaweza sawa pia ni upendo ambao unatokana, unatufurahisha kimwili. Kuna wengine wanavutwa na wanyama, kuna wengine wanavutwa na vitu na kadhalika. Kwa hiyo ni upendo, ni ngazi ya kwanza kabisa ya kuanzia, ule mvuto unaopata, mvuto wa kimwili, ama kwa kuona ni mzuri sana, kuona fulani ni mrembo au fulani handsome ukavutwa, au kitu fulani kizuri sana. Kwa hiyo vitu na watu, ule mvuto tunaopata ambao ni wa kimwili unatufanya tuwe katika ile ngazi ya kwanza ya upendo unaitwa eros. Ni upendo ambao unategemea sana kile nitakachokipata kwa mwingine. Au ni upendo ambao ni upendo wa kumiliki mwingine, kwamba ninavutwa na tamani kumiliki uwe wangu. Mkipata nafasi msome kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Kusoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora mtagundua hata Mungu alikuwa na aina hii ya upendo na wanadamu, huwa mvuto wa kutaka kuwa nasi, wa kutaka kutumiliki, wewe ni wangu. Ni upendo wa ngazi ya kwanza, upendo ambao ni wa kimwili zaidi, unatokana na hisia na mvuto tunaopata kutoka kwa mwingine, na upendo ambao umejijenga katika misingi ya kumiliki mwenzako au kukimiliki kitu fulani au kumiliki profession fulani, kazi fulani, utaalamu fulani na kadhalika. Ni upendo tuseme ni upendo unaolisha hisia zetu tu za kimwili. Kwa hiyo upendo wa eros ni hatua ambayo ni muhimu katika upendo utakaofuata tunaoongelea sasa hivi. Baada ya huo upendo, baada ya ngazi hiyo, kuna ngazi nyingine inaitwa filia. Filia. Wenzetu Wagiriki wanaita filia. Filia ni upendo wa kirafiki. Au wengine tungesema kabisa unaendana sana sana pia na upendo wa wazazi kwa watoto. Upendo wa kindugu, upendo wa kirafiki, upendo wa kindugu upo kwenye filia, ngazi ya filia. Sasa upendo wa kirafiki na upendo wa kindugu, hii ngazi ya upendo wa kirafiki au upendo wa kindugu, yani navutwa kwako kwa sababu nataka uwe rafiki yangu, navutwa kwako kwa sababu ya msingi wa kuamini, kuaminiana na kuamini. Nataka tusaidiane, nataka tupeane tafu, nataka tutembee pamoja, nataka, yani unakuta sio kwamba unataka kumiliki, ila unataka kwa kutumia vipaji vyake na wewe kutumia vya kwako, mkishirikishana msonge mbele. Sio unataka kumiliki, unataka tu kwamba msaidiane katika yale ambayo Mungu amewajalia, muweze kusonga mbele, mpige hatua katika maisha yenu. Ni upendo kati ya marafiki ambao unajengeka katika misingi ya kuaminiana. Ni mvuto unaojengeka katika misingi ya kuaminiana na kuamini na kushirikisha yaliyo yangu, unanishirikisha yaliyo yako, na tunasaidiana kwa jinsi inavyowezekana, sio kwa kumilikiana wala sio kwa kufaidiana.
Tofauti na eros. Eros ni upendo na kupenda wewe kwa sababu unanipa ABCD. Usiponipa basi nakuchukia. Ule upendo wa kwanza, ile upendo wa ngazi ya kwanza ni upendo wa nataka unipe, na kupenda ili unipe kitu fulani, nakupenda kwa sababu napata kitu fulani kutoka kwako. Nikiwa sipati hicho kitu, nikiwa hicho kitu sikioni tena kwako, upendo wangu umekufa. Kwa hiyo upendo wa ngazi ya pili tayari ni upendo unaojengeka katika msingi wa kuaminiana. Nakupenda kwa sababu nakuamini, nakupenda kwa sababu najua tutasaidiana mimi na wewe katika maisha yetu tuweze kusonga mbele. Nakupenda sio kwa sababu unanipa kitu fulani na kitu fulani, ila kwa sababu ya uwepo wako. Najua kwa sababu mimi naweza kukuhitaji na ukanihitaji pia, kusaidiana. Ni upendo ambao hautegemei sana kwa kile ninachokipata, ila unategemea uaminifu kati yetu. Uaminifu kati yetu. Ile confidence tulionayo mimi na wewe, siri tunaweza kushirikishana, mambo ambayo tunaweza kushirikishana, sio kutegemeana. Ni upendo ambao ni wa kushirikishana, ni upendo ambao hauna umimi, hauna ubinafsi. Tofauti na eros, ni upendo wa umimi zaidi. Kwa hiyo hiyo ni hiyo ngazi ambayo upendo ambao unakuta upo kati ya ndugu, wazazi kwa watoto, watoto kwa wazazi, wajomba kwa mashangazi, wajomba kwa mababu, mabibi na kadhalika. Ndugu, jamaa, marafiki huwa wako kwenye hii ngazi ya pili ya upendo inayoitwa filia. Upendo ambao unatokana na hali ya kutegemeana katika kutembea katika maisha yetu. Upendo ambao hautokani na umimi wala kumilikiana, unatokana na ule uwezo wa kutegemeana, ule kusaidiana, ule kushirikiana katika maisha ya kila siku. Alafu sasa kuna ngazi ya tatu ambayo ndio huo upendo halisi. Upendo tuseme ni ule ambao top, huo ni top layer, tungesema ni upendo wa hali ya juu. Hii ngazi ya tatu ya upendo wa kweli unaitwa agape. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 aliandika andiko au encyclica ya Deus Caritas Est, Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Huu ndio upendo ambao ni halisi. Nakupenda kwa sababu nataka kujitoa kwako, sio kwa sababu nataka kumiliki. Na kupenda kwa sababu niko tayari kutumika kwa ajili yako. Nakupenda kwa sababu sitaki faida yote kutoka kwako, nataka tu mimi nijitolee ili wewe uweze kuwa na uweni na furaha katika maisha yako. Huo ni upendo wa hali ya juu sana. Ambao upendo wa Yesu Kristo alionao kwetu ulikuwa ndio upendo huo wa kutoa maisha yake kwa ajili yetu. Anasema hakuna upendo mkubwa kuliko huu wa kutoa uhai wako kwa ajili ya rafiki zako. Yaani huo umeshafikia ile ngazi kubwa kabisa kwamba sikupendi kwa sababu wewe ni ndugu, sikupendi kwa sababu wewe ni rafiki, sikupendi kwa sababu wewe ni mpenzi wangu au ni mke wangu au ni mume wangu. Nakupenda kwa sababu nataka kujitoa ili wewe uweze kuwa na uweni, uweze kuwa na furaha, uweze kuwa na mafanikio, uweze kujisikia mtu katika hii dunia. Yesu anatualika sote tufikie katika kiwango hicho cha upendo, ambacho ni sio rahisi kukifikia. Ni safari ya kila siku, lazima tutoke kwenye eros tukiingia kwenye filia, alafu basi tukiweza kupiga vizuri hii filia tutaweza kufikia kwenye agape. Agape, upendo wa kweli. Sasa tukipiga mbio vizuri, tukaaminiana sisi kwa sisi, ukafikia hatua hiyo, Yesu anasema hakuna upendo mkubwa kuliko huo wa kutoa kwa ajili ya wengine. Nipo nawe sio kwa sababu nataka kufaidika kutoka kwako, ila kwa sababu nataka wewe ufaidike na yale nilionayo mimi. Huo ni upendo wa dhati unaitwa kwa Kiswahili. Tungesema ni upendo wa dhati, upendo wa hali ya juu, upendo ambao unaitwa agape. Agape. Sasa sisi katika maisha yetu ya kila siku tunapaswa kukua hadi kufikia kiwango hicho cha upendo. Tunaanza na eros, tunapata ule mvuto kwa sababu ya umimi na kadhalika, lakini natakiwa ikue ufikie filia, pia ukue ufikie sasa kiwango hiki cha agape. Unapofikia agape, tunakuwa tunaishi katika Mungu. Na anaishi katika pendo, anaishi katika Mungu. Na hii Mungu ni pendo, Mungu ni agape. Mungu ni agape. Sasa tunafikiaje kwenye kile kiwango cha agape? Ni kwa kupenda, upendo wa kujitoa kwa ajili ya wengine, sio kwa kufaidi wengine. Kujitoa wewe uwafaidishe wengine. Kama Yesu alivyofanya, alijitoa ili sisi tuweze kufaidika, mimi na wewe tuweze kukombolewa. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, ni hatua tatu za upendo ambao tunaofahamu, Lakini tunapopaswa sisi kama Wakristo tukue hadi tufikie kiwango hiki cha agape ambacho ni Mungu, Mungu mwenyewe. Tunasema Mungu ni pendo kwa sababu zile tabia zake zinafanana na tabia za ili pendo linaloitwa agape. Upendo haushikiki, upendo hauonekani, upendo haupimiki na kadhalika. Vivyo hivyo Mungu wetu hashikiki, haonekani, hapimiki na kadhalika, lakini yupo. Yupo. Ni kama vile upendo pia haushikiki, hauonekani, haupimiki na kadhalika, lakini upo. Mungu wetu ni pendo. Tunaposema ni pendo, ni agape. Ni yeye ambaye aliweza kuja kwetu akauvaa utu wetu na akapitia pia eros, kwa sababu alitupenda mno mpaka akauvaa utu wetu. Na alipovaa utu wetu, manake ni umwili wetu, umwilisho wetu, akapitia ule upendo ambao tunao sisi wa kimwili, lakini upendo ambao ulikuwa katika hatua hizi hadi kufikia kamili pale alipojitoa msalabani kukomboa wewe na mimi. Kukomboa wewe na mimi. Kwa ndugu zangu katika Kristo, Jumapili hii tunaalikwa mimi na wewe tuishi katika huu upendo. Haijali kwamba tupo kwenye hatua gani pale tupo kwenye maisha yetu, tujitahidi sasa tuweze kupiga hatua nyingine hadi tufikie upendo kamilifu. Na Yesu Kristo anasema vizuri kabisa, lengo la kufikia huu upendo kamilifu ni ili tuwe pia na furaha kamili. Yeye anatuambia mambo haya ili tuweze kuwa na furaha kamili. Furaha kamili ni njaa ya kila mmoja wetu. Tunataka furaha kamili hapa na maisha ya baadaye. Kule baada maisha ya baadaye, maana yake baada ya kifo chetu. Yesu Kristo anasema tutaipata hiyo furaha iliyo kamili kwa kupenda kama yeye alivyotupenda. Pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Ndugu zangu katika Kristo, hakuna maneno mazuri kama hayo ambayo Kristo angeweza kututakia sisi wafuasi wake katika safari yetu ya maisha hapa duniani, kwamba katika yote hayo ambayo tunayafanya, katika mizunguko yote, mahangaiko yote ya maisha yetu, la muhimu ni upendo. Na upendo upi? Ile hatua ya mwisho kabisa, agape, kupenda kama yeye alivyopenda, yani hata hadi kutoa uhai wetu kwa ajili ya wale tuwapendao. Mungu atubariki sana na atuwezeshe katika juhudi zetu za kila siku kuishi upendo huu. Nawatakia Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.